Yes, tupo kwenye mfungo wa Ramadhan na watu hupenda kutenda mema yaliyo bora wakati wa mfungo, wakati wa mwezi huu mtukufu. Lakini pia kama tulivyoona jana, Harmonize na Diamond wameshow some love kwa ajili ya mfungo huo. Wamepiga story mbili tatu kwa pamoja na kutake pictures, hivyo inaonyesha ni tupo kwenye wakati wa aina gani. Sasa Zuchu yeye pia watu wanahisi kama amejipa likizo Instagram, kwa sababu amedeactivate account yake, na watu wengi wanasema labda ni kwa sababu anataka kujiweka mbali kidogo na mitandao ya kijamii kwa sababu yupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Lakini kwa picha nyingine unaweza ukahisi kama unavyofahamu wasanii wamezoeleka ku deactivate account kwa sababu labda wanaandaa kitu ama wamejifungia studio wanatengeneza kazi au wanaandaa kutangaza kazi, hivyo design kama wana gather attention kwa ajili ya mashabiki. Na mpaka sasa hivi bado Watanzania lakini pia mashabiki wa Zuchu ama Zuchu mwenyewe hajafunguka kwa nini ameamua ku deactivate account yake ya Instagram. Ukipita kwenye account yake Instagram ukisearch Zuchu sasa hivi itaapia, lakini hautaona post yoyote wala profile pic yake hautaiona, lakini utaona pale followers, utaona following pamoja na namba ya post ambazo ameweka. Bio pia itaonekana, lakini the rest hutaona kitu chochote. Kama itakuwa ni kwa sababu ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan na kujiweka mbali na mitandao, basi itakuwa ni sababu nzuri na ya kupendeza. Lakini wewe ambaye unanisikiliza right now, niambie kwa mwezi huu mtukufu ni kitu gani ambacho umeweka pembeni, unajaribu kukiepusha ili uweze kubadilika kwa namna moja ama nyingine, au sio? Na utumiaje mwezi huu na ni kitu gani ambacho unafaidika nacho kutokana na kujiweka mbali na kitu ambacho unahisi kinaweza kikakuweka mbali na Mwenyezi Mungu? Sasa ku comment uweze kunipa jibu lako. Subscribe ili kuwa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania hapa PMTV.